Huku Kaunti ya Bungoma ikiwa mwenyeji wa maadhimisho ya mwaka huu ya kitaifa ya Siku Kuu ya Watu Wanaoishi na Changamoto za Kimaumbile, wazazi katika jamii wamehimizwa kujitokeza na kuwasajili wanao walio na ulemavu katika afisi husika ili kupata huduma za msingi za serikali, ikidaiwa wengi wao huwaficha wanao kwa kuogopa unyanyapaa. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Maadhimisho ya Siku Kuu ya Watu Wanaoishi na Ulemavu yanatarajiwa kufanyika kesho katika Kaunti ya Bungoma. Kauli mbiu ya mwaka huu inatarajiwa kuzingatia masuala muhimu yanayohusiana na haki na ustawi wa watu wenye ulemavu. Maadhimisho haya yatakuwa fursa ya kuangazia changamoto wanazokabiliana nazo na kukuza mwelekeo wa ushirikiano katika jamii. Eliud Ondara, mratibu wa masuala ya walemavu katika Kaunti ya Bungoma, ametoa wito kwa wazazi wa watoto wenye ulemavu kuwapeleka watoto wao kwa afisa husika ili waweze kupata huduma za serikali. Ameashiria kuwa kuna huduma mbalimbali zinazopatikana kwa ajili ya kusaidia walemavu, lakini ni muhimu wazazi wawape watoto wao nafasi hiyo ili waweze kufaidika.
So tunahimiza wazazi ama caregivers wa watoto walemavu kutembelea hizi ofisi wapate mwelekeo mahali wanaweza tafuta usaidizi ili wasaidie watoto wao ambao wako na ulemavu. Again, tungependa kuhimiza watu kuandikisha hao watoto walemavu ndio wapate programs za serikali. Kwanza kabisa, kama kuna hii mpya kabisa ambayo hii inahusu Social Health Authority, ambayo inahusu matibabu ya watoto. Mtu ukipata certificate ya registration ya ulemavu huenda ukapata matibabu bila registration kwa hiyo SHA for free, bila malipo yoyote. So tunawahimiza waandikishe watoto walemavu katika offices zetu za National Council, ambapo wakishawaandikisha itawasaidia kupata programu zingine za serikali ama wahisani wengine ambao wanashughulikia watoto walemavu.
Ondara pia alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali na jamii katika kuhakikisha kuwa watoto wenye ulemavu wanapata huduma na msaada wanaohitaji ili kuweza kujiendeleza katika jamii. Hii itasaidia katika kuboresha maisha yao na kuwafanya wajisikie sehemu ya jamii.
Government has put in place mechanisms which are supposed to handle issues dealing with the gender-based violence regarding those who are afflicted persons with disability, people with disability.
Ameyasema haya akiwa katika Chuo Kikuu cha Kibabii wakati wa maandalizi ya sherehe za maadhimisho hayo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka Kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.
Mtazamaji, napumzika kidogo, lakini kabla ya kupumzika